Yaani baby, nataka nikupe zawadi ambayo hujawahi kupewa. Tena mara hii tunaenda wapi unajua?
Wapi?
Tunaenda zetu Meat Point. Unaonaje?
Olako usinipeleke.
God have mercy upon us.
Meat Point mimi lazima nikupeleke kwa sababu kule Meat Point unakula chakula kizuri, unaburudika na unaenjoy. Na alafu sasa sehemu zake. Nilimpeleka ex wangu.
Kwa hiyo ex yako bado unamkumbuka au vipi?
Nilikumbuka tu kama ex wangu tulienda kule Meat Point. Sasa nakwambia lakini.
Ndio kwa nini umkumbuke ex wako? Kuna mimi hapa unamkumbuka ex wako eh? Mhm. Nani huyo anatuma message? Hem.
Simu yangu sitaki.
I want problems always.
Kumbuka simu yako nilikwambia nipe, nani alotuma message ukaniambia vipi? Simu yako sijakuhonga, sawa? Kwa hiyo na mimi simu yangu sitaki.
Kwa hiyo huyu anatuma message ndio huyo ex wako eh, ulomkumbuka sasa hivi hapo au vipi?
Sasa hiyo simu yangu inakuhusu na nini? Inakuhusu na nini simu yako?
Mie nani yako? Mie nani yako?
Mke wangu.
Basi ndio nipe simu chako changu.
Sikupi, sikupi, sitaki.
Chako changu changu changu, nipe simu yangu.
Sitaki, sitaki, simu yangu sikupi.
Unipe? Kwa heri.
Sikupi.
Naenda zangu kumwambia mama mkwe kila kitu. Subiri nikachukua simu yangu nimpigie nimwambie kama una wanawake.
Sasa sikiliza. Sasa huyu mama anahusiana na nini na wewe? So mahusiano yetu umesema hayo ingiliwi, wewe fanya vyako na mimi fanya vyangu.
Sinaenda kumhadisia au? Yanaingiliwa na mama mkwe, naenda kumwambia.
God have mercy upon us.
Wewe asona makusudi.
Na makusudi gani mimi?
Temshika basi angalia.
Toa loki sasa, unanipa simu hivyo.
Kama yeye anaingilia simu yake.
Huyu Amina ndo nani?
Haso Amina so wakala anokaa hapo bondeni.
Huyu umemsevu jina la Kiarabu na ko pamoja. Nani huyu? Huyu sijui Kiarabu mimi.
Sasa hiyo jina la Kiarabu sio mimi najifunza Kiarabu lakini ndo nakuwa ananifundisha WhatsApp.
Muzna. Muzna ndo nani huyu? Maichununu ndo nani? Ashura. Eh?
Don't want peace.
Una wanawake tele.
I want problems always.
Sharifa.